Yes, habari yako mami?
Mzuri.
Uko mzima?
Mm.
Oh, uko kazini eh?
Eh.
Ah, naona umenitumia ujumbe hapa.
Mm.
Unasema kwamba wewe ni housegirl Nairobi,
Mm.
ila kuna tatizo ambalo linakuudhi sana,
Eh.
kwamba baba mwenye nyumba anakuambia muwe wapenzi
Mm.
na amekuambia kwamba usipokubali hautaendelea kukaa kwa hiyo nyumba.
Eh.
Hebu tuambie imekuwa vipi?
Mimi
Mhm.
anatoka
Naam.
kazi, ameenda kazi,
Naam.
then mke wake anaenda kazi,
Mm.
alafu akishajua mke wake ashaenda na yeye anarudi nyuma,
Mhm.
anatoa nguo,
Mm.
then anakuja kwa room yangu,
Mm.
ananiambia tufanye mapenzi na yeye, kama sio hivyo
Mm.
nisikae kwa hiyo nyumba.
Mm.
Na mimi nimemwambia hapana, mimi ni mtoto mdogo sana, wewe ni kama baba yangu,
Mm.
kwa hivyo siwezi fanya mapenzi na wewe, mimi nilikuja kutafuta.
Naam.
Napomwambia hivyo
Mhm.
alafu namwambia nitaambia bibi yako hiyo tabia yako,
Mm.
alafu ananiambia nikiambia bibi yake atanichapa.
Mm.
So mi nanyamaza tu, yeye anaendelea na tabia zake.
Mhm. Mm.
Mimi sipendi, hanifurahishi.
Mm.
Alafu nakuambia mke wake anacheka tu na anasema, nakuambia mke wake
Mhm. Yes.
anacheka tu na anasema kama ni hivyo hawezi nipea mshahara wangu. Nikamwambia mimi nipee mshahara wangu niende kwetu,
Mm.
alafu anakataa, anasema sikupei mshahara kama unataka kwenda kwenu.
Kwa hivyo umemwelezea mke wake kinachoendelea,
Eh,
lakini mke wake naye haimshtui,
eh, anacheka tu.
ati anacheka.
Eh,
Umemwambia akupatie pesa zako uondoke uende kwenu, amekataa.
amekataa kabisa, amekataa.
Anasema kwa nini hataki kukuachilia uende kwenu?
Sasa mimi namuuliza mbona hutaki niende nyumbani?
Mm.
Yeye ananiambia si ulikuja kazi, wewe utakaa hapa mpaka siku yenye mimi nitaamua uende.
Kwa hivyo unafanya kazi na hakulipi huyo mwanamke.
Eh, alisema mpaka siku yenye ataamua niende nyumbani ndio anipee pesa zangu zote, so anilipi.
Mhm. Miezi mingapi sasa hajakulipa?
Miezi 2 sasa.
Na huyu mume wake sasa akikuja anajilazimisha kwako,
Eh, ananilazimisha hadi ananifunga mdomo, nikipiga kelele majirani wakisikia.
na haujaambia jirani yote ama kupiga ripoti kituo cha polisi, maana huko ni kukudhulumu eh?
Mm.
Haujaambia mtu yoyote ama uende upige ripoti katika kituo cha polisi,
Sijaambia mtu.
maana hivi si vizuri. Huyo mwanamume anafaa kukamatwa, maana that is rape. Kama anakuja pale nyumbani anajilazimisha kwako, umejaribu kumwambia mke wake, mke wake naye pia hajali. Lakini mwanamke gani ambaye hatashtuka kwamba mume wake anafanya vitu kama hivi? Maana ni kama anampigia makofi mume wake kwa kudhulumu.